Yes, sasa story ni kwamba mwanadada ambaye mtafutaji, mchakalikaji, hustler, ama namzungumzia Shishi Baby Shilole, ni msichana ambaye ameonekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba akigombea uongozi. Sasa wananzengo anasema siasa na mziki Shilole haviwezi, anaweza upishi tu. Jamani, watu kweli hawakosi maneno. Mziki unaonekana kumshinda official Shilole. Hii ukizungumzia wasanii 10 bora wa kike Tanzania, jina la Shilole huwezi kuliweka, hata ukisema mi pia huwezi kuliweka. Mziki unaonekana kumshinda kabisa mwanadada huyo. Shilole anaonekana isiwe kesi kama mziki umemshinda, ngoja niende kwenye siasa, na hajajua kwamba siasa ndio ngumu kuliko hata huo mziki ambao umemshinda au mziki ambao anaendelea kuufanya. Lakini tumpe pongezi kwa kuthubutu na kutia nia ya kuwa mjumbe wa kamati kuu Tanzania bara. Umeona bara. Shilole mziki na siasa vyote vimemshinda tena kwa wakati mmoja, kama ndugu yake Baba Levo ambavyo mziki vimemshinda na kwa pamoja akachagua kuwa chawa kama chawa wengine. Yeye Shilole ameamua kuwa mpishi kama wapishi wengine. Yes, sasa tunafahamu Shilole of course ni mwanadada ambaye mchakarikaji, mwanadada ambaye anafanya vitu vingi, mchakarikaji huku mwanamuziki, lakini pia mpambanaji kwenye biashara zingine tofauti tofauti. Lakini hadi design fulani kama kwenye muziki umeanza kumshinda, kwa sababu tunaona muziki umekuwa na changamoto nyingi sana. Muziki umekuwa na changamoto nyingi sana, na pia ukiangalia yeye muziki anaofanya kama Abra for Asia tofauti na mara ya kwanza. Kwani mara ya kwanza Shilole alikuwa anafanya muziki serious kabisa, lakini this time tunaona anachukulia ile simple, anachukulia poa, yupo serious kama mwanzo jinsi muziki alipokuwa anaufanya. Hii imekuja baada ya kuangalia, ya kutathmini, kuchukua tathmini ya muziki ambao alikuwa anafanya muda wa miezi kadhaa iliyopita au mwaka uliopita na sasa hivi. Sasa hivi tunaona anajaribu kujikita katika masuala mazima ya kisiasa, na tunafahamu siasa ina changamoto nyingi. Kwa mfano kama ukiangalia kitengo ambacho walikuwa wanagombania au nafasi ambayo walikuwa wanaigombania kuwa kamati kuu ya Tanzania, kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Tanzania bara imemshinda. Hapa alikuwa Vunja Bei, alikuwa of course nazungumzia mastari, alikuwa Vunja Bei, alikuwa Official Shilole pia pamoja na kina Dauda, umeona, bila kumsahau Haji Manara. Wote tunaona wamepigwa chini, yani wamechomolewa na kwa bahati ikamwangukia mtangazaji Shaffih Dauda, kwa sababu ukizungumzia issue za utangazaji na siasa kama zinaendana, kwa sababu wanakuwa karibu sana na wanakuwa wanafuatilia, kwa wanakuwa wanajua, tofauti na mtu mtoe kwenye mziki afu muingize katika upande wa siasa. Sasa hii ndio kilichomkuta mwanadada Shilole. Yeye alifikiria vyote viko easy, vitu vyote viko simple, najikuta aliweza kutoka katika issue za muziki na kuingia katika siasa. Ni kitu ambacho kimempa changamoto na kumletea shida kubwa sana. Tumeona huko amebwagwa, na kwa upande wa pili kule amebwagwa, na muziki pia majanga. Lakini ukiangalia kwenye upande wa upishi, Shilole kwa sasa hivi anafanya vizuri kwa sababu restaurant yake ambayo iko Dodoma, ambapo nyingine pia iko Dar es Salaam. Hata mimi nilienda kuonja chakula chake, sasa ni kitamu kweli kweli, anajua kupika. Aisee, ni kweli bora tu abezi katika masuala mzima ya msosi. Lakini kwenye upande wa mziki pamoja na siasa, Shilole kiukweli actually wa viwezi. Na ukiangalia huko kwenye upande wa upishi uko vizuri. Kama ukiangalia kule Dodoma, yeye ndo anahusika na kuwalisha wabunge wale wote, yeye ndo amechukua hiyo tenda. Kwa hiyo tunaona jinsi gani watu walivyomwamini kwenye upande wa masuala mazima ya msosi kuliko kwenye upande wa siasa wala upande wa muziki. Na ukiangalia mara mwisho ngoma yake kubwa ipi ambayo ameitoa ikaiti na ikaenda mjini? Hakuna. Umeona bana. Kwa hiyo watu wengi wamempa comment, wamemshauri aachane na hivyo vitu, abezi katika kitu ambacho anahisi atakifanya kwa uhuru na atakifanya kwa kukipenda na kitafanya apate pesa zaidi kuliko masuala mazima ya muziki, kwa sababu muziki lazima uwekezaji, lazima utumie muda, lakini hivyo vitu vyote kama design fulani vinapishana napo. Yes, hilo ndio kupata hizi taarifa hot code kali. Hakikisha tu umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kupata hizi taarifa mpya pale tu zinapotoka, basi.
Tunahakikisha kwamba wewe unapata na zinasogea karibu na smartphone yako. Yes, mwambie na mwenzako. Yes bwana, story ni nyingi sana. Kuna story moja ambayo pia natamani kugusie kwa sasa, nikimzungumzia Shilole na Lady Jaydee hakuna tofauti sana bwana. Lady Jaydee kwa sasa ameamua kujilipua rasmi. Naomba nikusogezee na hii hapa. Lady Jaydee bwana ameamua kujilipua baada ya kuposti picha zake za hivi sasa ambapo vimeleta gumzo sana. Ameona baada ya kuona afuatilii kwa muda mrefu, anaamua kuwa kama Zuchu, kuvaa nusu uchi, kitu ambacho hatukutegemea kabisa kukiona kwa mwanadada huyu mstaarabu Lady Jaydee. Tunakubali ng'ombe azeeki maini, lakini JD kazeeka, umri umeenda mno. Lifestyle analotaka ni kujishushia heshima. Kama ameamua kufanya mziki, afanye mziki wa kuelimisha jamii, ila awe kioo cha jamii, sio kumuona umuhimu wote JD kuweka ushindani na Zuchu ambaye ni binti mdogo, anaweza hata kuwa mtoto wake. Ili limedisappoint sana kiukweli, ndio maana nimeamua kulizungumzia. JD hapa kwa upande kwa uvaaji huu hapana, ni amefeli. Kwa umejaribu kuingia kwenye mitandao yake ya kijamii hususan Instagram, utakuta na hizi picha za posti ambazo vinguo vyake ni vifupi amevivaa. Of course amepata comment nyingi sana tofauti tofauti ambavyo vimemdisappoint, hata pia vimemdisappoint na nadhani kwa lazima ajirekebishe. Ukiangalia ni artist wa muda mrefu na artist ambaye anafuatiliwa of course na wa kitambo, kwa anajua vitu vingi, amepitia vitu vingi. Haikuwa haina haja ya kuvaa vinguo kama hivi, ni kujishushia heshima. Na ukiangalia ni mtu mzima, age inasoma karibia miaka 45, 46, ni mtu mzima. Kwa kama design fulani heshima lazima ita drop, kwa lazima ajirekebishe, rudi katika system kama kawaida ili maisha yake yaweze kuendelea. Yes, kwa habari bora za I mean, kwa habari bora za burudani, siasa na michezo pia watu watakugusia humo. Hakikisha tu umesubscribe hii YouTube channel ya The Third TV kwa sababu ni kituo chako namba moja cha burudani Tanzania, kuhakikisha kwamba kinakuletea hot kodi zote kali kusogezea karibu na smartphone yako, au sio? Yes, mimi naitwa host presenter Bidazo. Usisahau kupita nami kwenye social media zote. Pia usiache kutufuatilia The Third TV kupitia mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama The Third TV, YouTube hapa pia The Third TV, Facebook The Third TV, lakini pia hata kule TikTok The Third TV, kwa sababu one the best all one YouTube channel za habari za matukio, udaku. Nadhani watu wengi sana wanapenda udaku. Sasa masuala mazima ya udaku unayapata hapa hapa, chimbo namba moja tu, The Third TV. Hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na vinginevyo vyote. Yes, mimi na sign out this time around. Tukutane tena baadaye kwa zile za moto zote, zile za moto zote zinazotokea hapo kwa papo, zinazotokea basi tunakusogezea hapa hapa The Third TV. Thank you so much. Tukutane tena baadaye. Bye bye.